Naitwa Helman John, ni mzungumzaji, mhamasishaji, mwalimu wa masuala ya mahusiano na masuala mbalimbali ya kimaisha, lakini pia mshauri katika eneo la mahusiano. Karibu kwenye kipindi hiki cha leo ambapo leo nitazungumza na wewe kuhusiana na changamoto za vijana katika kuanzisha mahusiano. Unajua, vijana ndilo kundi kubwa la watu ambalo linakabiliwa na changamoto nyingi sana za kimahusiano, ambazo changamoto hizo zinaanza katika kipindi kile cha kuanzisha mahusiano yao. Na ndio maana tafiti zinaonyesha kwamba katika watu bilioni 7.7 walioko duniani, asilimia 80 ya watu hawa huwa wanaanzisha mahusiano. Na katika hawa watu asilimia 80 wanaoanzisha mahusiano, asilimia 60 ya watu hao huwa mahusiano yao yanavunjika, na inaonekana watu hawa ni watu bilioni 6.16 ambao mahusiano yao huwa yanavunjika kabisa. Na katika utafiti mwingine uliowahi kufanyika unaonyesha kwamba yale mahusiano ambayo yanavunjika huwa yanavunjika katika kipindi cha mwaka wa kwanza hadi mwaka wa pili baada ya mahusiano hayo kuanzishwa. Sasa kitu ambacho watu wengi sana hawajui ni kwa nini mahusiano yale yanavunjika katika kipindi kile cha awali. Lakini sasa kinachopelekea yale mahusiano yavunjike huwa ni changamoto ambazo vijana wanakutana nazo katika swala zima la kuanzisha mahusiano. Sasa changamoto kubwa ambayo vijana wanakabiliwa nayo huwa ni changamoto ya kukosa maarifa sahihi katika swala hili la mahusiano. Sasa wanakosa maarifa sahihi katika maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza ambalo wanakosa maarifa sahihi ni kwenye eneo la upendo, lakini wanakosa maarifa sahihi pia kwenye eneo la kufahamiana kihaiba, zile tofauti zinazotokana na haiba zao. Lakini eneo lingine ambalo wanakosa maarifa sahihi ni kwenye eneo la mawasiliano. Huwa kuna namna ya kuwasiliana kwenye mahusiano, na ndio maana mimi huwa ninasema kwamba mawasiliano mazuri kwenye mahusiano huwa ni mbolea ambayo inafanya yale mahusiano yaweze kustawi. Lakini eneo la nne ambalo wanakosa maarifa sahihi ni kwenye hatua za kuanzisha mahusiano. Na unajua huwa kuna hatua nne ambazo zinatakiwa kutumika katika kuanzisha mahusiano. Sasa leo nataka nizungumze na wewe kipengele cha kwanza kile ambacho watu wengi sana wanakosa maarifa kwenye kipengele hicho, ambacho ni kipengele cha upendo. Kwa hiyo nitachambua na kueleza kwa kina kwamba upendo ukoje, lakini pia upendo unafanyaje kazi na unachukua hatua gani katika eneo hili la kuanzisha na kudumisha mahusiano. Sasa karibu nikwambie kwamba upendo ukoje na unafanyaje kazi. Rafiki yangu, upendo umegawanyika katika vipengele vikubwa vinne. Kwa tafsiri nyingine huwa tunasema kwamba upendo uko katika aina nne. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba huwa kuna upendo ambao wenyewe ni upendo unaokuwepo baina ya watu ambao tayari wana mahusiano. Upendo huo kitaalamu huwa unaitwa ni upendo wa aina ya storge, kwamba ni upendo ambao msingi wake mkubwa huwa ni yale mahusiano yaliyopo baina ya watu. Unaweza kuona upendo huo labda kwa watu ambao wanatoka kwenye familia moja, lakini pia upendo huo unaweza kuonekana kwa watu ambao labda wanatoka katika ukoo mmoja, lakini pia watu ambao labda wanatoka katika kabila moja, wakiwa katikati ya makabila mengine wanaweza kupendana kwa sababu ya upendo huo. Lakini pia watu ambao wanatoka katika taifa moja wakienda kwenye mataifa mengine unakuta wanapendana na kuanza kubaguana katika misingi ile ya kitaifa. Sasa kinachowafanya watu wafike hapo huwa ni upendo wa kwanza ambao ni upendo wa aina ya storge. Kwa maana hiyo sasa upendo huu wa aina ya storge huwa sio upendo unaotumika kuanzisha mahusiano, lakini ni upendo ambao unakuwa katikati ya watu ambao tayari wana mahusiano fulani. Na hiyo ni aina ya kwanza ya upendo. Lakini aina ya pili ya upendo huwa ni upendo ambao kitaalamu tunauita ni upendo wa eros. Upendo huu huwa ni upendo ambao wenyewe unaweza kutumika kuanzisha mahusiano, lakini upendo huu hauanzishi mahusiano yanaweza kudumu, kwa sababu msingi wa upendo wa eros huwa ni tamaa. Kwa maana hiyo mtu anaweza kukipenda kitu ambacho anakitamani. Na mfano rahisi ambao unaweza kuutumia kuelewa upendo huu ni pale ambapo labda kijana wa kiume anaweza akaamua kumpenda binti kwa sababu ya labda alivyo, labda amemtamani, anatamani labda kukutana naye aweze kulala naye pengine. Sasa anaamua kumpenda ili aweze kumpata. Sasa hapo hatuwezi kusema kwamba amempenda, ila tunasema amemtamani. Sasa mahusiano mengi sana ambayo yanaanzishwa kwa upendo huu wa aina ya eros huwa hayadumu kwa sababu Upendo wa eros huwa umejenga msingi kwenye tamaa, lakini pia tamaa huwa sio kitu kinachodumu, ni kitu ambacho kinakuja na kinaondoka. Na ndio maana mtu kama labda ana shauku ya kunywa maji, akipata maji na kunywa yale maji, huwa hawezi kuendelea kuyatamani maji yale ambayo alikuwa anatamani kuyapata. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ile shauku aliyokuwa nayo tayari imekwisha kuisha. Kwa hiyo mahusiano ambayo yanajenga msingi kwenye eneo hili la upendo wa aina ya eros huwa ni mahusiano ambayo hayadumu kabisa, yanaweza kuchukua muda mfupi, na hawa ndio watu ambao wanaingia kwenye zile 60% za watu ambao wanaanzisha mahusiano na katika kipindi cha miaka 2 ya kwanza yale mahusiano yao yanavunjika. Na huo ni upendo wa aina ya pili. Lakini aina ya tatu ya upendo huwa ni upendo unaitwa philia, upendo wa philia. Kitaalamu huwa tunauita ni upendo wa aina ya philia, ambao upendo huu huwa msingi wake mkubwa ni yale mawasiliano yanayofanyika ndani kwa ndani, kwamba kabla watu hawajaingia kwenye mahusiano kunakuwa na communication, huwa tunaita signal fulani ambazo zinatokea ndani yao baada ya wao kukutana. Inawezekana watu hawa wakawa hawafahamiani kabisa, wakawa hawajawahi kukutana mahali popote, lakini historia zao zikawa hazielekeani kabisa, lakini baada ya kukutana wakaamua kupendana na wakaanzisha mahusiano ambayo yanaweza kwenda mbali sana. Na watu hawa katika ule utafiti uliowahi kufanyika, wanaingia katika 20% ya watu ambao wanaanzisha mahusiano ambayo yanaweza kudumu, yanaweza kuchukua, yanaweza kwenda mbali, na wanaweza wakayafurahia hayo mahusiano ambayo wanakuwa wameyaanzisha. Na huo ni upendo wa aina ya tatu. Labda nikwambie kwamba mimi nimeandika kitabu kinaitwa Kwa Nini Watu Wanaachana Zijue Aina Nne za Upendo. Na kuna bibi mmoja aliwahi kuona kitabu hiki. Baada ya kukiona ilibidi yeye anishirikishe namna ambavyo alianzisha mahusiano yake. Na baada ya kunishirikisha, hapo ndipo nilipoona kwa namna nyingine kabisa aina hii ya tatu ya upendo ambao ni upendo wa philia. Na upendo huu huwa ni mzuri sana kwenye kuanzisha mahusiano na kuweza kuyafanya mahusiano yaweze kudumu. Kwa hiyo mahusiano mengi sana yanayodumu huwa yanajenga msingi kwenye upendo huu wa aina ya philia, lakini pia urafiki ambao unaweza kwenda mbali huwa unajenga msingi kwenye upendo huu wa aina ya philia. Lakini aina ya nne ya upendo huwa ni upendo unaitwa upendo wa agape, na hilo ni neno la kitaalamu ambalo linamaanisha ule upendo ambao ni unconditional love, upendo ambao hauna masharti, kwamba mtu anaweza kumpenda mwenzake bila jambo lingine lolote ambalo liko katikati yao. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba huwa hakuna mahusiano ya damu lazima yawepo pale, wala hakuna tamaa ambayo lazima iweko pale, wala hakuna mawasiliano yoyote ambayo yanafanyika ndani kwa ndani, lakini watu wanaamua kupendana kwa sababu ya kwamba huyu ni mtu na mimi pia ni mtu, basi watu wanaamua kupendana kwa upendo huo wa agape ambao ni huwa tunasema it is divine love, ni upendo wa kimungu kabisa. Na mara nyingi sana watu ambao wanakuwa na aina hii ya upendo ni wale watu ambao wanamjua Mungu, lakini pia wana hofu ya Mungu ndani yao. Na kwa maana nyingine, upendo huu wa aina ya agape huwa sio upendo ambao lazima utumike kwenye kuanzisha mahusiano, lakini huwa ni upendo ambao inabidi uwepo baada ya watu kuamua kuanzisha mahusiano. Lakini pia mtu anaweza kumpenda mtu kwa upendo huu hata kama hawapo kwenye mahusiano yote. Kwa hiyo hizo ndizo aina za upendo ambao unafaa sana katika kuanzisha mahusiano.